Katika eneo bunge la Maragua, kaunti ya Murang'a, wakulima wengi hushughulika na kilimo cha mmea au mnyama mmoja. Lakini Josephat Kameri na mkewe wamechukua mkondo tofauti na kujitosa katika kilimo mseto. Katika shamba lao la ekari 20 utapata aina tofauti ya mimea kama mahindi, ndizi, pilipili hoho na nyasi aina ya napia. Mifugo walio hapa ni kama ng'ombe wa maziwa, nguruwe, mbuzi na hata kuku. Josephat alipata motisha hii kutoka kwa familia baada ya kustaafu miongo 3 iliyopita.
The thing was that my father was a farmer, and since he was a farmer, I just continued with what he was doing, although we are trying to improve more because the old age was different to what we are today.
Kuhakikisha kuwa mambo yako shwari shambani, Josephat hushughulikia mimea huku mke wake akiwa na jukumu la kuwatunza mifugo.
At the moment, what we have here, what we are farming today is, we have got maize, beans, fruits.
Tumeweka nini ng'ombe za maziwa na kuna hizi dume pia tunafuga kuku. Na mbuzi pia iko.
Kwa Josephat, aina hii ya kilimo kimetoa fursa ya uzalishaji wa malisho kwa mifugo wake miongoni mwa faida nyingine.
Ukulima ya ng'ombe inatusaidia kama unaona tumeweka biogas, halafu mbolea yake inatusaidia kwa shamba, halafu maziwa pia inatusaidia ya kunywa na ya kuuza.
Then we sell milk to the cooperative, we have got a cooperative.
Kwa mimea, kilimo hiki kina faida nyingine muhimu ya kudhibiti wadudu waharibifu pamoja na magonjwa, kwani baadhi ya mimea kama maharagwe huzuia kuwepo na kuzaliana kwa wadudu wanaoweza kudhuru mazao. Hata hivyo, iwapo kilimo hiki hakitaendeshwa vyema, huenda kikawa na changamoto kadhaa, ikiwemo idadi kubwa ya wafanyikazi na vilevile gharama kubwa ya operesheni shambani. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.